Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Peji ya BET ambapo tunaona kuna kampeni ambayo inaendelea huko kuweza kumpigia kura yule msanii ambaye atakuwa ni kinara katika kinyang'anyiro cha Best International Act, ambapo tunaona msanii Diamond kutokea Tanzania akichuana vikali na Burna Boy na Wizkid, hawa wote kutoka kule nchini Nigeria. Sasa taarifa ninayozipata ni kwamba katika peji ya BET ni kwamba Diamond Platnumz anaongoza kwa komenti zaidi ya 100,000. Kitu hiki kinaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz ni watu wengi sana ambao wameweza kujitokeza kuweza kucomment katika ukurasa wake wa Instagram. Na katika siku mbili tu katika ile post yake ni kwamba ina jumla komenti 100,000 na zaidi. Sasa hivi ina jumla ya komenti 100,037, huku akiwapiku wenzake akiwemo Wizkid akiwa na jumla ya comment 4700, lakini pia tunaona katika page katika upande wa Burna Boy ana jumla ya comment 8900. Kwa hiyo tunaona ni gap kubwa sana ambalo amewaacha Diamond Platnumz. Lakini ukiacha mbali na hiyo ni kwamba Diamond anaonekana kuwachachafya sana hawa wenzake, ambapo tunaona wameweza kumwambia kwamba wameweza kuzungumzia kuhusiana na tuzo hizo zitakavyotolewa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba tarehe 27 ndizo zitakuwa zinatolewa live, lakini huku tutaziona tarehe 28. Kwa hiyo Diamond Platnumz katika tuzo za BET Award anaonekana kabisa kwamba watu wengi sana wamejitokeza katika page ya BET Africa kule Instagram na kuweza kutoa maoni yao, lakini pia kuonyesha upendo, au sio, kuonyesha upendo, lakini pia kuonyesha kabisa kwamba wanamsupport Diamond kuweza kuchukua tuzo hii ya BET Award. Nikukumbushe tu ni kwamba Diamond hajawahi kuchukua tuzo hii ya BET Award, lakini sasa hivi anataka kuifuata kuweza kuichukua. Na nikukumbushe tu ni kwamba msanii wake Rayvanny aliweza kuchukua tuzo hii ya BET na akiwa msanii pekee kutokea East Africa kuchukua tuzo hiyo. Kwa hiyo sasa hivi Diamond Platnumz anaenda kufuta machozi na kuweza kuchukua tuzo hii kwa mara ya kwanza. Lakini pia kuna kipande cha video ikionyesha harakati za kumtetea mtu mweusi, ambapo BET Africa wameweza kuweka kipande cha dakika 26 kuweza kuelezea jinsi gani ambavyo wanazungumzia. Sasa katika comment kuna jumla ya comment 274 ambapo watu wengi sana wamejitokeza kumsupport Diamond Platnumz. Mmoja alisema sijui umeingia nini ila tunataka Simba ashinde. Mwingine sema tupostene Diamond tuwaonyeshe. Mwingine hapa kaja kutaja Diamond Platnumz na kuweka emoji za almasi. Mwingine anasema tunamtaka Diamond, acheni maneno, au sio? Mwingine Diamond Platnumz is Michael Jackson wa Africa. Haya, mwingine akaja kuweka emoji za Diamond, hii ikiashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz ana mashabiki wengi sana, wamekuja kuivamia page ya BET na kusema kwamba Diamond ndiye mshindi na kuweza kucomment na kuhakikisha kabisa kwamba wanatoa zile hisia zao jinsi gani ambavyo wanatamani kuona Diamond akiwa anashinda tuzo hii ya BET Award. Kwa hiyo sasa hivi Diamond Platnumz anaongoza kwa comment nyingi sana, na pia katika page official ya BET Africa tunaona wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na jinsi tuzo zitakazotolewa, lakini wameweza kuposti picha zao na tunaona katika picha Diamond kuna jumla ya comment zaidi ya 130,000. Imagine, na inazidi kuendelea ya kuwa kubwa. Kwa hiyo sasa hivi tutegemee tu kuona Diamond akiwa anachukua ile tuzo ya BET Africa, ambapo tunaona kabisa kwamba ni tuzo ambazo zinatolewa kwa watu weusi ambao wanafanya mziki wao mzuri hapa ndani ya Afrika. Tukutane katika next update, hakikisha una subscribe, share, like and comment.